Kwingineko ni kwamba viongozi wa jamii ya Mijikenda wametilia mkazo umoja na ushirikiano miongoni mwa wakazi wa eneo hilo kama sehemu ya kulinda rasilimali za eneo la pwani. Wakiongea wakati wa kongamano la siku mbili la kujadili umoja wa jamii hiyo mjini Kilifi, wazee wa kaya na viongozi mbalimbali wa makundi ya jamii ya Mijikenda walisema migawanyiko inayoshuhudiwa katika jamii hiyo imesababisha ukiukaji wa haki za kimsingi katika umiliki wa rasilimali za eneo hilo ikiwemo ardhi. Pia wanasema kupitia umoja wao wataweza kushirikiana katika usimamizi wa rasilimali zikiwemo bandari zilizoko eneo hilo.
Tulizungumzia habari za poti, ya kwamba poti ina madhila mengi kupitia sisi wa pwani. Hatuhusishwi, hatuambiwi wala hatukaribishwi kama ambaye sisi ni wageni na pwani hii ni yetu. Unaona, kila mtu Mwenyezi Mungu alimpanga na biashara zake. Sisi tukaambiwa tuchukue poti mbili, Lamu na Mombasa, na nyingine yajengwa kule Shimoni. Basi hizo poti zijengwe na serikali, lakini wasimamizi wawe ni sisi wenyewe wa pwani, kwa sababu sisi hatuwezi kuingilia biashara zao.
Tumeamua kwa kauli moja ya kwamba mambo ya kupeana zile sehemu gati namba 1, 11 mpaka 14 na gati namba 1 mpaka namba 3 kule Lamu, hayo yote whether ni mazuri ama ni mabaya, ni vizuri tufate katiba ya Kenya ya kwamba wananchi wahusishwe. Tunatoa mwito kwa serikali. Taireni tumeandika barua kwa Waziri Murkomen ni ya kwamba tunataka majadiliano ya kina ili tujue ni nini ambayo inaendelea, tujue kwa nini wamefikia uamuzi ule, ili na sisi tuhamasishe watu wetu ili tuchukue msimamo, aidha kuunga mkono ama kusema ya kwamba hili jambo linahitaji marekebisho kwa ajili ya faida ya watu wetu ambao wanafanya pale bandari na vijana wetu ambao wanafanya kazi katika yale mashirika ambayo si ya serikali na pia kwa uchumi wa pwani kwa jumla.